Nini ambacho kocha alikuwa anakitafuta pale ambapo alipofanya sabu ya Aziz Ki alafu akamtoa na TK Master akamuingiza Moloko pamoja na Khalid Aucho? Ni nini hasa ambacho kocha alikuwa anakitafuta?
Alikuwa anatafuta zaidi balance ya timu kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa nimekutajia zaidi ya wachezaji wanne ambao walikuwa wanacheza na timu ilikuwa inashindwa zaidi kuwa na muunganiko, lakini baada ya kuingia Khalid Aucho pamoja na Jesus Moloko, Khalid Aucho alienda zaidi kwenda kutengeneza utulivu katika eneo la katikati na Jesus Moloko tukaanza kuona ile mikimbio pia kuweza kufanyaje, kuweza kuwafanya pia wapinzani mdote kuwa na pressure. Ukiangalia goli ambalo ameweza kufunga Jesus Moloko, nafikiri imetokana pia na pressure. Beki ameweza kurudishiwa pasi, lakini mwisho wa siku kutokana na pressure ambayo ilikuwa kubwa akatoa pasi sehemu ambayo sio sahihi. Jesus Moloko achukua mpira na ameenda kufanyaje, kwenda kuscore. Kwa hiyo kuna sabu zingine ambazo kocha unaweza ukafanya na zikaenda moja kwa moja kwenda kuleta impact. Na ukiangalia kwa asilimia kubwa nafikiri Nabi ameonekana kuwa master sana katika upande wa swala zima la sabu. Ni sabu chache ambazo kazifanya afu mwisho wa siku hazijaenda kumletea zaidi matokeo, lakini sabu nyingi za kiufundi zinaenda zaidi kwenda kuongeza matokeo, lakini kuna sabu ambazo Nabi anafanya kwa ajili ya kwenda tu kudefense. Tayari timu ishapata matokeo, naenda tu kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwenda kudefense.
Kulinda.
Kwa hiyo ukiangalia na hata naelewa pia mpango kazi wa kuweza kumwanzisha Khalid Aucho benchi, kwa sababu mechi ya kule Bamako Khalid Aucho alitoka. Kwa hiyo nafikiri alishindwa zaidi kuweza kuriski kuweza kumwanzisha katika upande wa kipindi cha kwanza. Naona mpango kazi wake ulikuwa ni zaidi katika upande wa kipindi cha pili, lakini inawezekana pia hata angekuwepo Khalid Aucho na angekuwepo pia Stephane Aziz Ki, bado timu ingeonekana kuweza kustruggle kwa sababu Aziz Ki alionekana kuweza kupoteza mipira mingi sana. Yaani miongoni mwa watu ambao walikuwa na enjoy katika upande wa viungo wa Bamako wakimuona Aziz Ki akiwa na mpira, alikuwa anakabika, lakini pia alikuwa anapoteza pasi nyingi.
Ni kipi hasa sasa ni kipi ambacho kinaweza kikaa kinasababisha kwa Aziz Ki kufanya hivyo, yani kucheza kwa hivyo ambavyo anacheza? Bado Yanga inahitaji huduma ya Aziz Ki, yani kile ambacho Yanga inamhitaji Aziz Ki kukifanya bado hajaweza kukideliver. Ni nini ambacho anatakiwa au ni kwa namna gani kocha anaweza akamtumia Aziz Ki ili aweze kudeliver kile kitu ambacho anahitaji kudeliver kwenye kikosi cha Yanga?